Sisi wasanii wetu wanafeli kwenye sound. Mfano mdogo ni Diamond Platnumz na Eddy Kenzo. Diamond Platnumz ni mkubwa sana kuliko Eddy Kenzo.
Fanya vizuri hawezi kumwacha hapo katika nafasi.
So watano, sasa wasanii watatu.
Hata ukiwaweka watatu ya hawezi kumwacha Maua Sama kwa sababu ni mkongwe na anafanya vizuri na ameshawahi kufanya vizuri.
Yeah. Why Eddy Kenzo yupo ni nominees kwenye awards za Grammy? Kwa sababu Grammy wanataka wimbo uwe na asili, uwe na culture, hata wimbo ambao unaenda kushindanishwa.
Mambo vipi mtazamaji wa A Digital, uko na media_tz. Leo hapa studio nina mgeni na atajitambulisha kwa majina yake na tutapiga naye stori mbili tatu kuhusiana na career yake na kile ambacho atatuambia ni nani. Mambo vipi?
Yo, kama kaa mimi namshukuru Mungu, sijui
Kama kawa za kwako. Mimi fresh, lockdown ni mnyama.
nafurahi kukuwa na lockdown sio unyama wala nini.
Okay, sasa kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakutazama hapa kupitia A Digital labda anataka kujua huyu ni nani na anafanya nini katika tasnia ya entertainment, unaweza kumjuza ili mtazamaji wetu ajue wewe ni nani.
Mi kwa majina naitwa Meneja Jayzo, ukipenda niite Amboman.
Yeah.
I'm entertainment manager, lakini pia ni official manager wa Maua Sama. Yeah, I'm entertainment manager, nafanya entertainment.
Yeah, kama tulivyomsikia hapo anasema ni entertainment manager. Sasa Jayzo, manager Jayzo, labda tunataka kujua kabla ya kuwa na Maua Sama huko nyuma ulipita kwenye kwa wasanii wangapi labda?
Mimi ni entertainment manager, so nimekuwa nikifanya kazi na wasanii tofauti tofauti, au wadogo, wakubwa, kwa sababu entertainment manager ni kuna artist manager na kuna entertainment manager. Maana entertainment manager ni mtu ambaye anasimamia industry ya entertainment kwa ujumla. Na maana hata artist manager mimi naweza kumsimamia sababu mimi ni entertainment manager. So nimekuwa nikifanya kazi na wasanii tofauti tofauti kwenye project, kwenye kumanage project, kwenye kuorganize events, kwenye kuhost artist, kwenye hivyo kwenye harakati tofauti tofauti za entertainment shows, studio sessions. So nimekuwa nikifanya kazi na wasanii tofauti tofauti na project tofauti tofauti.
Unaweza kuwa mention hata wawili watatu ambao umesha ku
Yeah, nafanya kazi na wasanii kama kina Kusa, wasanii kama kina Chino, wasanii kama kina Jaiva, wasanii kama kina yani wengi, kina Gigy Money, kina Bruce Africa, yani almost wasanii kibao nimefanya nao kazi. Unajua unapokuwa entertainment manager unakuwa una manage project. So msanii anaona kama una demand, unaweza kufanya kitu kwenye project yake kikawa na ukubwa, anakupa project. So mnafanya hivyo. So nilijikuta natengeneza idadi kubwa ya wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi, lakini sio kwamba hawapo ambao sikuwahi kusimamia kama official manager, wapo wasanii kama Bruce Africa, unaona, na sasa hivi namsimamia Maua Sama.
Okay.
Lakini mimi ni entertainment manager.
Okay, sasa tuje hapo kwa Maua Sama. Ilikuwaje sasa ukalink up kufanya kazi na Maua Sama? Na kwa sababu tunajua Maua Sama kati ya wasanii watano hakika anafanya vizuri, hawezi kumwacha hapo katika nafasi.
So watano, sasa wasanii watatu.
Hata ukiwaweka watatu ya hawezi kumwacha Maua Sama kwa sababu ni mkongwe na anafanya vizuri na ameshawahi kufanya vizuri.
Yeah. Okay, first of all, Maua Sama ni msanii mkubwa alafu ni msanii mkali sana. Na naamini kwamba Maua ni msanii pekee ambaye wa kike ambaye anaweza kuleta Grammy hapa Tanzania au East Africa kwa sababu ana deserve. Hata ukisikiza nyimbo za Maua, asilimia kubwa imekuwa ni Kiingereza, lakini still muziki una pure Bongo Flava. So kudelay kwa Maua, unajua wasanii wakubwa huwa wanafanya kazi na strategy, hawafanyi kazi na vibe. So kila kitu ambacho msanii anakifanya kipo kwenye mipango, umeona. Na yule Maua ni msanii ambaye tayari yupo kwenye, anafanya kazi na distribution company kubwa, umeona, management kubwa. So mipango lazima kuwe kuna mipango madhubuti ambayo inaweza kufanya vitu vikubwa. Kwa ukimya wa Maua au kutochangamka kwa Maua, naweza nikasema pia ni kuwa ndani ya mipango, kutengeneza kazi nzuri na kuja na speed kubwa. So mimi ninachopenda kuwaambia tu mashabiki wa Maua Sama wakae mkao wa kula, wasikilizie project nzuri kali na vitu vikubwa sana vinakuja, kwa sababu Maua maisha yake ni muziki, Muziki ni Maua. Lazima atakuja na kitu kizuri cha kukata kiu ya mashabiki wote. So mimi ndo niko naona vitu ambavyo viko vinapikwa. Surprise ni nyingi.
Okay. Okay, Meneja Jezo, ni changamoto gani kubwa unaipitia kufanya kazi na Maua na kitu gani kizuri ambacho unasema hey, kumbe Maua ndio yuko hivi unakipitia katika ufanyaji wako kazi na Maua Sama?
Bwana, mimi naweza nikasema mimi nakuwaga mtu fulani ambaye changamoto huwa nazigeuza kuwa chachu ya kunifanya nijifunze kupitia hizo changamoto. Umeona? So siwezi kusema kwamba kwa Maua kuna changamoto nakutana nazo au ugumu wote nakutana nao. Unajua tayari mkisha kuwa na chemistry lazima mnaelewana. Unaona? Mimi na Maua, yaani ukiachana na muziki au maisha ya entertainment, nyuma ya maisha kuna maisha mengine ambayo ndo maisha yetu ya kila siku. So mtu mkishaweza ku vibe mkamatch kwenye maisha ya kawaida au maisha mengine tu ni maisha kama maisha mengine. So mimi na Maua mimi ni shabiki yake na yeye ni shabiki yangu, ananikubali na mkubali. Tunaheshimiana kama kaka na dada. Umeona, ukitoa kwamba yeye ni bosi wangu. So hakuna changamoto zozote ambazo zipo. Changamoto zinazokuwepo, hakuna sehemu panaweza pakakosa changamoto hata ndogo ndogo. So bahati nzuri mimi na timu yangu, changamoto tunazokutana nazo tunazigeuza kuwa chachu ya sisi kujifunza kupitia hizo changamoto, na ili baadaye tusije tukakutana tena na hizo changamoto. Kwa hiyo mimi na Maua na timu yangu nzima we good.
Na kitu gani kizuri ambacho unakipitia katika ufanyaji wako kazi na Maua unasema kumbe Maua ndio yuko hivi, nilikuwa sidhani kama yuko hivi?
Anatia mchuzi kwanza. Maua hapendi uwe mnyonge, hapendi uwe na stress. Maua yani hapendi upitie hali fulani ambayo yeye anaona anaweza kusolve. So nimekuwa nikiishi na Maua kama familia. Baadhi ya mashabiki zangu watu wamekuwa wakiona nikitoka na Maua, yani hivyo, yani kwa hiyo tunaishi kama familia. Mimi nafurahia moments zote, sijutii kufanya kazi na Maua hata siku moja, kwa sababu naamini niko sehemu sahihi, kwa sababu pia nimewahi kuishi kufanya kazi naye. So nafanya kazi na mtu ambaye niliishi kufanya kazi naye. So bosi wangu kanyooka, yani anazingatia sana mchuzi.
Yeah, as a manager, plani yako ni ipi Maua kufanya kazi international au kutoa kazi na wasanii wakubwa Afrika na nje ya Afrika au kuwepo katika majukwaa makubwa huko ya Afrika? Na nili plani yenu ni ipi kama nyie as a team?
Plani ni nyingi sana, umeona, na plani zilikuwa nyingi. Nadhani hapa kabla ya scenario ambayo imetokea hapa nchini kwetu, tulikuwa na safari ya Nigeria. Nadhani msanii wangu alipost, tulikuwa tunaenda kwenye performance pia tour, umeona. So naamini hiyo ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa sio Nigeria tu, watu mngeona vitu vingi sana na mambo mengi sana makubwa yangekuja. Kwa hiyo plani tuko nazo nyingi sana, lakini sasa unajua uzuri wa plani ile nzuri inabidi iwe surprise. So watu tunawapa hope ya kukaa wakisubiri vitu vizuri. Mimi naamini kwamba Maua ni muziki, muziki ni Maua. Umeona?
Na tutegemee collaboration yoyote ya Maua kutoka nje ya Tanzania?
Nyingi nyingi, yani tuna stroke na ngoma nyingi ambazo sisi tukisikiliza tu sisi kama timu hatujui ngoma gani itoke.
Tulipitia kidogo sintofahamu katika masuala ya siasa na hivyo, na wasanii wakaja siku moja, wasanii kiujumla, yani karibia wote wakatoa pole kwa mashabiki na wananchi ambao wamepata na hayo maafa, lakini tunaona mashabiki mapokezi yao yakawa kidogo sio mazuri kwa kila msanii ambaye alikuwa ametoa pole, comment zikawa mbaya.
Yeah.
Sasa wewe kama msanii, kama manager ambaye unamsimamia msanii mkubwa, hili wewe ulilichukuliaje na unawashauri nini wasanii baada ya hii statement kutokea? Kwa sababu mashabiki walikuwa wanasema mbona tokea mara kwanza hamkuwa pamoja na sisi na mkapanga siku yenu moja kuja kutoa pole, na wakasema like wamechelewa yani.
Mimi naamini kila msanii ana meneja wake na kila msanii ana msemaji wake kwenye hili. Umeona? Mimi naweza nikamsemea msanii wangu au na mimi mwenyewe nikajisemea pia. Umeona? Mimi naamini kwamba kila kitu kinachotokea ni karma. Umeona? Ni kitu ambacho kimeshaandikwa kwamba kitakuwepo, kitatokea. Kwa msanii wangu hata ile amepost for love, kwa sababu ni binadamu, yeye anaguswa, anaumia pia, na ukizingatia tumepoteza Watanzania wenzetu. Kwa hiyo ameposti for love, hata kama watu pole wamechukulia, kwa sababu mtu anaona ni Mungu. Ndio Wanaona kwamba hiki kitu kimetoka kwenye moyo wa mtu kikiwa vipi. Umeona? Kwa wasanii wengine mimi sina kitu ambacho naweza kuzungumza, ila wao labda mameneja zao au wao wasanii wanaweza kuzungumza. Unaweza kuzungumza hapa, wewe nakwambia unanisemea kama nani?
Yeah.
Yeah, so mimi kwa upande wangu naweza kusema msanii wangu ila kitu alichokipost alipost kitu ambacho kimetoka kwenye moyo wake, sio kitu ambacho ameambiwa aweke au afanyaje afanyaje, kwa sababu yeye mwenyewe pia ameguswa. Hamna mtu ambaye hajaguswa na hii issue imetokea. Mtu kama hajaguswa na issue imetokea, basi ni mchawi.
Hapa labda watu wataka kujua ilikuwaje ukalink up na Maua Sama, kwa sababu ni msanii mkubwa hapa Tanzania, kati ya wadada watatu ambao wanafanya vizuri, Maua Sama ni mkubwa lakini pia ni mkongwe.
Mimi kilichotukutanisha mimi na Maua ni chemistry. Mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kuconnect na watu tofauti tofauti, kwa sababu end of the day lazima ni introduce kitu ambacho niko nacho. Na mimi ni mtu ambaye nikikutana na yeye for the first time, yani hutojuta kukutana na mimi au hutojuta kunipa muda wako kunisikiliza, kusikiliza mawazo yangu. Yeah, so mimi na Maua tumekuwa tukikutana kwenye sessions tofauti tofauti kabla hatuja connect, maybe kwenye studio sessions, unaona kwenye events, lakini hatukuwa na ukaribu. So kilichokuja kutukutanisha mimi na Maua, nakumbuka Kusa alinipa project yake ambayo inaitwa Wenyewe. Hiyo project ambayo ni bidi mimi ni manage, nisimamie project, alafu pia nilikuwa na director wangu ambaye namsimamia. Kwa hiyo project alibidi ashoot director wangu ambaye anaitwa Director Avi, na ni director mkubwa yupo kwenye mainstream. Kwa kipindi hiko umeona alikuwa director ambaye yuko chini yangu. So nilivyo hiyo project alivyonitumia Kusa, hakuniambia kama amefanya na Maua. Ananiambia tu bwana, hii project inabidi tuishi nao tuondoke. Niliposikiza project verse 2 nikakuta ni verse ya Maua. So nilikuwa proud sana nilivyokuta Maua yupo kwenye hiyo project, kwa sababu unajua ile unakuwa una wish kufanya kazi na mtu alafu hamjapata time ya kufanya, end of the day mnakuja mnakutanishwa na kazi fulani. So kwangu ilikuwa ni heavy sana. Kwa tukafanya process za kushoot the video. Nakumbuka tulikuwa tuna shoot usiku Victoria, tukakutana Victoria location. So chemistry yangu na Maua ikaanza hapo, lakini back in the days mimi nishaigi kumcheki Maua huko nyuma hivyo, sema hatukuwa tumefikia kwenye wakati sahihi. Mimi naamini sana kwenye muda sahihi, nadhani haukuwa umefika muda sahihi, lakini tuliwahi kulink hivyo. So hiyo siku tukafanya project, tukaconnect, tukawa na chemistry, tukawa na story. So ile chemistry ikawa imeendelea, yeye kuwa anaona ninachokifanya na mimi kuwa naona maendeleo yake na matokeo ya kazi zake. Hivyo hivyo, hiyo nakumbuka project ilifanya vizuri sana. Mwana video ilikuwa kali na project ikafanya poa. So hiyo pia ilichangia yeye Maua kuniamini na kuamini kwenye ndani yangu, kuamini kwenye akili yangu, kwenye nguvu yangu, kuamini kwenye kali yangu kwamba tunaweza tukafanya kitu. So baada ya hapo ndo tuka link up na tukakubaliana, tukaweka mikakati, mipango kazi, tukakutana mezani, tukakubali kufanya kazi. So na nafanya kazi na mtu ambaye nimekuwa nikimkubali, nikiishi kufanya naye kazi. Yeah, hivyo.
Na tunaona Maua Sama amekuwa amedelay katika hii miaka miwili, yani sio yule ambaye tulimzoea kutoa back to back nini, yani amekuwa kama amedelay, afu ukizingatia Maua Sama pia sio msanii wa skendo. So kama meneja yake mpya utaitoa vipi hii delay? Na tunataka tumuone yule Maua Sama ambaye amechangamka, anatoa back to back, anakimbizana na hawa kina Zuchu sasa hivi.
Kwanza first of all,